A'udhu billahi minash shaitani rrajim. Bismillahir rahmanir rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiya'i wal mursalin wa ala alihi wa ashabi ajma'in. Amma ba'du. Watukufu watazamaji wa KTV TZ Online, tuko nawe tena katika kipindi hiki na nawakaribisheni kwa kusema assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Ndugu yenu Muhammad Suleiman niko pamoja nanyi wakati huu kwa kila siku ile ya Ijumaa ambapo KTV TZ Online inakuwa nawe kwa kipindi hiki maalum, kipindi ambacho kinaitwa Kalima ya Ijumaa. Kama tunavyojua, siku ya Ijumaa ni siku muhimu kwa Waislamu na wangependa kila siku ya Ijumaa wawe wanapata yale maneno ya kuwakumbusha ili kwamba siku nzima waweze kuitumia vizuri kwa ajili ya kuweza kupata manufaa ya dawa mbalimbali zilizotolewa na wakati huu kuweza kusambaza katika sehemu nyingine ambazo bila shaka Waislamu na wasio Waislamu wanahitaji kupata kujua mambo yanayowahusu. Tupo katika maeneo tofauti ambapo tunaweza kuonekana wakati kama huu katika bara la Afrika, bara la Asia, Europa, Oceania pamoja na Australia, huko kote tupo. Na kwa hiyo tusiwe mbali kuweza kusikiza program hii ambayo ni muhimu inayotoka moja kwa moja kisiwani Zanzibar. Leo tutakuwa na mada muhimu sana, mada ambayo wengi wetu huwa inawasumbua pale wanapokuwa wanafikwa na majanga au wanapofikwa na misukosuko ya mambo. Mada hii ni mada inayohusiana na suala zima la upatanishi. Watu wengi katika suala hili la upatanishi wamekuwa na kile kitu wanakiita kigugumizi. Yaani huwa ama waingie katika jambo la upatanishi au wasite kuingia kwa hofu mbalimbali. Lakini tukija katika mtazamo hasa wa kidini, suala la kupatana ni suala lililopewa umuhimu wa pekee, na tunaweza kulikuta lipo hata katika Quran pale unapoambiwa katika mikusanyiko yetu ya kheri, basi moja katika mikusanyiko hiyo kama inavyosemwa, la khairan fi kathirin min najwahum illa man amara bi sadaqatin au ma'rufin au islahun baina nas, kusuluhisha baina ya watu. Na hii ndio mikusanyiko ya kheri. Linawezekana likafanywa na mtu mmoja au wakafanya watu tofauti. Tukiangalia ndani ya familia zetu, zipo hali kama hizo za watu kutengana na pakawa hapana msuluhishi. Tumezoea mara kwa mara kuona kwamba wasuluhishi aghlab wanakuwa ni watu wazee, lakini kuna vijana ambao wana busara pia wanaweza wakapatanisha, au watu wenyewe kwa wenyewe wanaweza wakapatanishana. Mke na mume wanaweza kupatanishana, mzee na watoto wake wanaweza kupatanishana, ndugu kwa ndugu wanaweza kupatanishana, au jamii kwa jamii inaweza ikapatanishana kwa kutumia njia za aina mbalimbali. Lakini nini sifa ya mtu ambaye anatakiwa yeye apatanishe watu? Yeye mwenyewe kwanza awe ni mtu anayekubalika na jamii. Kwa maana hiyo ni mtu ambaye ni mwaminifu, ni mtu mwenye hulka nzuri, ni mtu mkweli. Basi mtu huyu anawezekana moja kwa moja watu wakamridhi pale wanapokwenda kusema kwamba mimi nimekuja kwa ajili ya kuweza kuwapatanisha kutokana na kasoro zenu mlizonazo au mlivokosana. Na hili ni jambo zuri na ni jambo la mtu kulipenda. Kwa hiyo hii suala la kupatanisha lina mbinu, lina hikma, ili kwamba uweze kufikia kupatanisha. Vinginevyo unawezekana ukaingia katika ufundi huu wa kutaka kupatanisha, lakini ukawa hukuwa na zile zana za kuweza kupatanisha. Na zana zake ni pamoja na kuwa na hikma. Zana zake uwe unaweza kusikiliza pande zote mbili. Zana zake uwe ukasiriki wewe mwenyewe unapoona upande mmoja unafoka na kuwa mkali. Zana zake ni kwamba unaweza kuwatuliza wale wenye kukasirikiana wawili ambapo wanapokuwa wakati wana clash. Lakini vipi utaanza kuingia we? Bila shaka utakwenda kutafuta vyanzo. Na kutafuta vyanzo maana yake si kwenda kutafuta umbea, lakini hii ni kazi ambayo Allah Subhanahu wa Ta'ala akatupa kwamba fanyeni. Kwa hiyo mfanye, ili ukifanya wewe yako manufaa ndani yake. Inawezekana ugomvi huu ulikuwa watu wawili, kesho ukasambaa ukawa jamii.
Na unapokuwa ugomvi huo wa jamii, manake na wewe uliuona na usiufanyie suluhu, manake kwamba umepoteza hikma kubwa na umepoteza jambo la kheri. Sasa leo mimi nilizungumze kidogo mukhtasar namna gani manake unaweza wewe ukafanya kitu cha kuweza kupatanisha na ukaweza kufanikiwa. Jambo la kwanza, pale unapoletewa na mtu kwamba mimi nina ugomvi na mwenzangu fulani, kwa hiyo nataka nipatane naye, lakini mwenzangu huyu ana matatizo 1, 2, 3, na kila nikitaka kupatana naye hataki kupatana na mimi. Lakini inawezekana mwingine kwa wewe umemuona wewe mwenyewe kwa macho kwamba huyu ni mtu ana ugomvi na fulani, au ukasikia habari zake na ukenda wewe ukaanza. Sasa hii ya kuanza wewe unaanza anza vipi? Kwenda wewe ukaanza anza, maana yake ni kutumia hikma na mbinu, kwa sababu umesikia nje huko kwamba kuna watu hawapatani. Inawezekana ni ndugu, na hili ndio jambo kubwa na zito zaidi, kwa sababu wanawezekana mmoja akaondoka katika dunia haongei na mwenzake. Kwa hiyo moja kwa moja wakawa hawa wote wawili wameweza kupata athari ya huko baadaye wanakokwenda mbele Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hiyo katika suala kama hili la kwamba unaingia wewe na kwenda kutaka, basi ni kutaka kwa mbinu. Usende kwa njia ile ya kiumbea umbea kwamba upate alafu upate kueneza. Lakini unapokwenda unakwenda, ndugu yangu wewe, mimi nimekuja na ujaji wangu, nimekuja nataka tuzungumze kitu kidogo ambacho nakihisi kina manufaa kwako, kina manufaa kwa Waislamu, kuna manufaa kwa jamii nzima. Nataka nikueleze hili jambo. Atakwambia naam, nieleze kitu gani? Utamwambia nimekuja nimesikia kadha kadha, bila kutaja nani kakwambia, lakini nimesikia kadha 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 katika minong'ono ya watu, katika vipembe. Halikunifurahisha hili jambo, nimeliona ni jambo ambalo linaweza likaleta athari, na kwa vile vile kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala mtakwenda kuulizwa ni kweli jambo hili limetokezea. Lakini naomba radhi kwanza, sababu inawezekana nimeingia hapa ghafla kuja kukwambia, au pengine hujataka lijulikane hili jambo, lakini ndo kama hivyo, inawezekana ukasema kwamba hutaki lijulikane, lakini limetoka, na lilivyokuwa limetoka mimi nimelisikia na nikaona lisiendelee kuenea. Kwa hiyo nimekuja kukuuliza ndugu yangu, jambo hili kweli baina ya wewe na fulani hamuelewani? Ah, ni kweli mimi fulani hatuelewani. Umechukua hatua gani ndugu yangu kama ni Muislamu? Kwa sababu itakuwa hamsemeshani sasa, na ndani ya siku tatu Waislamu kawa wasemeshani, basi mmoja wao atakapofariki kuna ikabu inayomsubiri. Hatua gani umechukua kama wewe? Na kama ni muumini na kama unampenda Allah Subhanahu wa Ta'ala ambaye kakuumba. Mimi sikuchukua hatua yoyote, kwa sababu yule jamaa jeuri sana yule jamaa na hivi, kwa sababu hoja hujengeka wakati huo nyingi. Kwa hiyo tuache ujeuri wake tuweke upande. Inawezekana yeye uwezo wake wa kufikiri uko mdogo. Sasa ilipokuwa uwezo wake wa kufikiri ni mdogo, basi inawezekana ikawa wewe una uwezo mzuri zaidi wa kufikiri. Kwa hiyo kwa nini manake wewe uache fursa ambayo unayo, usitumie fursa hiyo? Fursa unayo, usitumie fursa hiyo. Kwa nini usitumie fursa hiyo? Mimi kumkabili huyu mtu ana mashakili, naweza mimi nikamkabili na nikamwambia, lakini ikaleta matatizo baadaye. Au anawezekana akanyanyuka akataka kunifanyia vya kunifanyia. Kwa hiyo mimi nimehisi siwezi nimekukabiliana naye moja kwa moja kutokana na jeuri zake au kutokana na ukali wake. Haya, nielezee kidogo nipate muktasar katika yale ambayo labda mnagombania. Tatizo ni kwamba kankopesha siku nyingi sana, na baada ya kunikopesha mimi nikawa sina uwezo wa kumlipa. Haya, umechukua hatua gani ilivyokuwa huna uwezo wa kumlipa? Umechukua hatua gani upande wako? Mimi kwa kweli hali yangu ni ngumu ya kimaisha. Kwa hiyo yeye naona kwamba kanikasirikia tu, na alikuja mara moja au mara mbili kunidai, lakini alipokuja kunidai mimi sikuwa na chochote. Kwa hiyo alinifokea sana, ikatoka siku hiyo mimi na wewe hatupatani. Kwa hiyo ulimwendea tena kwa njia ya pili? Sikumwendea kwa njia ya pili. Sasa hapo umeharibu. Je, nikimuita mimi kuja ukae naye tuzungumze pamoja, unaweza ukakubali? Na uko tayari kumlipa haki yake? Mimi niko tayari kumlipa haki yake, lakini anivumilie. Hapa wewe mpatanishi unatakiwa uchukue hapa hatua za aina yako. Kwanza, baada ya kumwacha yule kiporo, halafu tena umwendee yule ambaye amelalamikiwa na kwamba yeye kasababisha ugomvi huo. Utakapokwenda, basi kitu cha msingi cha kumwambia, je, fulani, Nimesikia kuna kutokupatana kati yako na fulani, na sababu nilichoambiwa kwamba 1 2 3. Ni kweli swala hili? Nani kakwambia we? Kuna mtu tu fulani aliniambia, bila kumtajia kwamba uliambiwa na yule fulani, kwamba kuna mtu kasema yeye hamuelewani, na kwa sababu niliambiwa mimi kwamba ana haki yake unayo wewe, kwa hiyo ni njia gani tumie ili kwamba umrejeshee haki yake? Na Allah Subhanahu wa Ta'ala yupo, anaona. Unaweza ukaondoka leo ikawa deni la kwako, alafu unaweza ukawabebesha watoto wako. Na mtindo wa siku hizi kama unavyojua ndugu yangu, ukifika msikitini pale umeshawekwa maiti yako, basi swala la kwanza unaulizwa pale anayemdai marehemu kabla kusaliwa. Na watu wanabeba dhima pale, wanasema tutalibeba dhima zake leke sisi. Pengine wanabeba dhima ya shilingi 20,000, lakini wanaweza kuna milioni 100 pengine anakudai wewe bwana. Kwa hiyo watoto wako watalipa vipi? Nadhani watauza kila kitu, wafilisike kwa ajili ya kukulipia wewe. Sasa nini hatua ambayo unahisi wewe uichukue kwa yeye? Mimi wallahi nipe maarifa. Hapo ndo utakapompa uwezo wa kuweza kulitatua tatizo lake, na hapo itakuwa unabeba jukumu la aina mpya kuweza kunani. Hii program hii ya KTV TZ Online ambayo tumeianza leo, tutaendelea nayo kwa kutazama sehemu ya pili ya hatua gani sasa unaweza ukaichukua wewe ili kwamba yeye huyu aweze kuridhika na yeye huyu aweze kuokoka katika suala zima la deni la watu. Ni ndugu yenu Muhammad Suleiman ambaye nimekuwa nanyi kwa kipindi hiki kifupi kuweza kujua ni njia ipi nzuri ya kuweza kupatanisha. Mimi si kwamba ni mpatanishi mzuri, bali unawezekana ukasoma mbinu lakini mtekelezaji akawa mtu mwingine. Lakini ni vizuri kama nilivyosema, hatua muhimu kwanza wewe mwenyewe kuwa mwaminifu, mwenye hulka nzuri na kuwa mkweli. KTV TZ Online iko nawe wakati wote na kila siku ya Ijumaa uwe nasi katika kipindi hichi cha Kalima ya Ijumaa ili uweze kufaidika. Asante na kwaheri.